Naam, bwana, kitu ambacho kilitokea jana kama ilikupita hii update basi nikaona nikuletee leo hii. Ni moja kati ya vitu ambavyo vime happen bwana. Ni kwamba Baba Levo bwana siku ya jana ni moja kati ya update ambazo alizifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweka posti kuhusiana na hii situation kwamba iwapo kama akifariki. Hiyo ndo posti ambayo aliiweka Baba Levo huko mtandaoni kwamba iwapo kama akifariki basi aliyehusika ni Harmonize. So kama unavyoelewa ni kwamba kuna hili sakata la kushambuliwa kwa Baba Levo, kwamba Baba Levo analalamika kwamba yeye amepigwa na Harmonize na vitu vingine kama hivyo, ndio maana akaamua kwenda kuchukua RB, lakini pia vile vile ana maumivu makali kiasi kwamba kuna video nyingi tu ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram zikiwa zinamuonyesha akiwa yuko Muhimbili katika kitengo cha mifupa Moi, alienda kufanyiwa x-ray, lakini pia vile vile amefungwa, kuna kitu amefungwa shingoni kwa ajili ya kuzuia shingo yake mpaka itakapotengamaa ndio atoe. So ni kwamba inaonyesha kwamba Baba Levo kweli ana maumivu makali sana ya shingo, na ndio maana ameamua kwenda hospitali na amepewa hayo matibabu, na mpaka kwenye kipindi Wasafi, maana tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo pia ni presenter pale Wasafi FM. Basi moja kwa moja ni kwamba Baba Levo bwana alienda pale Wasafi FM akiwa na ile na hicho kifaa ambacho amefungwa shingoni ili kukinga shingo yake isitikisike sana, isiwe na movement nyingi mpaka itakapotengamaa, kwa sababu mwenyewe amedai kwamba shingo yake inamuuma mno. Sasa kutokana na maumivu ya shingo, Baba Levo ameshindwa kujizuia baada ya kuweka hizo posti zote mitandaoni akiwa anahudumiwa huko Muhimbili, maana amepigwa x-ray and then akavalishwa hiyo nani, lakini at the end of the day ni kwamba maumivu yalikuwa ni makali mno kiasi kwamba ikabidi aposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwamba hali jinsi ilivyo kuhusiana na yeye anavyojisikia. So Baba Levo bwana ameandika hivi kwamba shingo inaniuma, kama nikifa leo au kesho kwa tatizo hili basi mjue Harmonize ndiye ameniua. Hicho ndo kitu ambacho amekiandika Baba Levo. Ni ujumbe mzito kidogo na ni ujumbe ambao unaweza ukashtua sana watu, lakini hivyo ndivyo mwenyewe alivyoandika. Na hapa kuna page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na the same story baada ya Baba Levo kuzungumza hivyo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana, nikifa kwa tatizo hili Harmonize ndiye ameniua. Wakaandika hapa chini kwamba baada ya kudai ameshambuliwa na Harmonize mwishoni mwa wiki hii, msanii Baba Levo amesema kwamba shingo yake inamuuma na kama akifa leo au kesho kwa tatizo hili basi mjue Harmonize ndiye aliyemuua. Lakini kuna posti nyingine hapa kuna page nyingine hapa amekuja kuripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba baada ya kupokea kichapo kutoka kwa Harmonize weekend iliyopita, Baba Levo anadai kwamba anasikia maumivu makali sana shingoni na kama ikitokea amefariki leo au kesho basi Harmonize ndiye amehusika. Umeona bwana, so hivyo ndivyo posti zilivyo na hivyo ndivyo ambavyo baadhi ya page huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na kitu ambacho Baba Levo amekiandika. Sasa ukija kwenye hili swala bwana, wadau ndio ambao wamekuwa wakipaza sauti. Wadau wengi sana wamekuwa wakiwa wanaweka maoni yao kuhusiana na hii situation. Kwa mfano hapa kuna moja kati ya page, tumepita katika page ya Baba Levo mwenyewe, alikuwa ameachia comment watu waweke maoni yao, na comment zimekuwa tofauti tofauti, na kuna comment nyingi tu hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa bwana, kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli umepigwa hadi umekuwa na adabu, siku hizi umuiti tena Kilandage, unamuita Harmonize. Kuna mtu hapa anaitwa Cutting Master amesema kwamba bwana, da Baba Levo usije kujiua ili kukamilisha ushahidi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kufa tu kamkubwa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Simba Morogoro amesema kwamba bwana, omba majini kutoka kwa viongozi wako wa utopolo ya kulinde. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ui bwana baba Mapua anataka kuondoka, ngumi ya taifa ni Konde. Okay, kwa mtu mwingine hapa, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Husna Chocolate amesema kwamba bwana, ulisikia pa ukafanya a, ndio safari ya shingo ikaelekea hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, na bado sasa hivi utamuheshimu sana huyu jamaa. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Msanuaji amekuja amecomment na yeye pia akasema kwamba bwana, kaza kaka, kuku kishingo ana nyama tu lakini halalamiki kama wewe. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli Baba Levo acha ufala, unatuchekesha. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu jamaa anavyovifanya vinachekesha sana. Kuna mtu hapa anaitwa MC Mrope Amesema kwamba bwana, amesema kwamba pole na msamehe tu. Hivi ni Harmonize au Kilandage? Leo umemuita jina lake halisi. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Achilles Wilson amesema kwamba bwana kufa tu, kwani kuna mtu ataishi milele. Kwa mtu hapa anaitwa Mo Platnumz anasema kwamba bwana, kuna mtu hapa anasema kwamba kwani vipimo vinasemaje huko Moi? Kwa mtu anasema bwana wewe na Mayele ni ndugu, mnalalamika mno. Umeona bwana. So kuna baadhi ya watu wameona kama vile Baba Levo amekuwa akilalamika sana, na kusema ule ukweli, ukipita kwenye page ya Baba Levo sasa hivi ni kwamba kuhusiana na hii issue ya yeye kupigwa na Harmonize ameweka posti nyingi sana. Umeona eh? Ukihesabu posti chapchapu hapa katika ukurasa wa Baba Levo ni kwamba ameweka posti 14. Umeona eh? Ameweka posti zaidi ya dozen. Yaani ameweka posti 14 na zote hizi zinahusiana na kitu kimoja tu. Yaani posti 14 zote zinahusiana na issue ya yeye kupigwa na Harmonize. Umeona eh? Yaani hiki ndo kitu ambacho kimetokea, ni kwamba kuna posti 14 na zote zinahusiana na yeye kutandikwa na Konde Boy. So kuna baadhi ya watu wanaona kama vile Baba Levo ana intentions tofauti tofauti. Umeona eh? Kuna watu wanahisi labda Baba Levo anataka apate clout, yani apate umaarufu kupitia hii issue. Kuna watu wengine wanaona kwamba labda Baba Levo anafanya hivi ili apate pesa kupitia hili swala. Iwapo kama hiki kitu kimetokea kweli na Harmonize ndiye mwenye makosa, basi ni kwamba Baba Levo anataka apate pesa, yani akampige zile pesa za fidia, umeona huko mahakamani, yani anataka kumkomoa apate ampige pesa. Umeona, hiyo ni possibility ya kwanza kabisa kutokana na the way ambavyo Baba Levo amekuwa akilitumia sana hili tukio, maana amekuwa ameweka posti nyingi sana, umeona, na amekuwa akilizungumzia hili swala kupitiliza. Na ukiangalia upande wa pili huku kwa Konde Boy, Harmonize yeye amenyamaza kimya, umeona. Na kutokana na hivyo pia kuna watu wengine wanaona kwamba hii ni kiki tu, kwamba Baba Levo anafanya hivi ili apate trending, labda kuna project anataka kuiachia, au either kuna uwezekano kwamba anafanya hivi Baba Levo ili Harmonize akimjibu kuna kitu ambacho ametarget. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanaona ni kiki, lakini kuna watu wanaona kwamba hii issue ni kweli, ni serious imetokea, na Baba Levo anataka kumkomesha, kumfundisha adabu Harmonize, yani kwenye hili swala, yani kwamba Harmonize bwana agaramike. Harmonize agaramike kidogo kwa namna moja au nyingine. So ukipita katika page nyingine ambazo zimeposti kuhusiana na hii issue, maoni ya watu yamekuwa tofauti tofauti pia vile vile. Kuna mtu hapa anaitwa Grace Lisan anasema kwamba bwana, kwa hiyo tuongee kabisa na Peter Msechu aandae wimbo wa Baba Levo baada ya kufariki au bado? Huyo ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mrs. Lema anasema kwamba bwana, pole sana bro, hope you get well soon but I still wanna see the clip. Kuna watu wanamuombea Baba Levo apate nafuu haraka iwezekanavyo, lakini still bado wanataka waone hiyo clip ya hili tukio lilivyotokea huko kasino wakati yeye anapigwa. Kuna mtu amesema bwana, bado na yule mwingine wanaume wenye midomo ndio dawa yenu hii. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli ujinga umezidi. Kwa mtu anasema bwana, kaka usiwe una posti wapuuzi kama hawa. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kwa hiyo tunasafirisha Kigoma au tunazika hapa hapa? Kwa mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, na nguvu ya kuandika unayo hivi umeyatoa wapi? Umetoa wapi? Kwa mtu mwingine anasema kwamba hivi nyie Baba Levo kanyooshwa na Makonde. Bwana kweli Konde shikamoo. Kwa mtu amesema kwamba bwana wewe Baba Levo kufa tu hatuna habari. Kwa mtu anasema bwana huyu Baba Levo amekuwa ni last born wa taifa, mbona analalamika mno? Umeona bwana. So watu wanaona kama vile malalamiko ya Baba Levo kama nilivyokuambia kwamba posti 14 zote ni za kulalamika kuhusiana na tukio ambalo amefanyiwa na Harmonize. Watu wanajiuliza kwamba je, Baba Levo amekuwa ni last born wa taifa? Maana amekuwa akilalamika sana kwamba amepigwa na Harmonize. So watu wengi sana wamekuwa na maswali, watu wanajiuliza kwamba what's going on, what's happening na kwa nini jamaa amekuwa na malalamiko kupitiliza? Kwa sababu kama ni issue ya kupigwa unaweza ukaizungumzia mara moja mara mbili uka take action, mambo mengine yakaendelea. Lakini hii issue ya yeye kuwa analalamika kila siku, maana kila siku sasa hivi akiamka Baba Levo amekuwa akileta update mpya kuhusiana na afya yake baada ya kupigwa.
Anasimulia ile tukio mara mbili mbili tatu na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.